28 mwezi wa 5 2020, Mahakama ya Wilaya ya Kasulu mbele ya hakimu mkazi katika mahakama hiyo Mheshimiwa Crescencia Mushi imemtia hatiani mshtakiwa Tirumanywa George Mzuma aliyekuwa mhasibu msaidizi katika halmashauri ya wilaya ya Kasulu mkoa wa Kigoma. Mshtakiwa Tirumanywa George Mzuma alifunguliwa shauri la jinai namba criminal case namba 28 2019 na mwendesha mashtaka wa TAKUKURU Boniface Kamwesigire mnamo tarehe 25 mwezi wa pili 2019 katika mahakama ya wilaya ya Kasulu. Mshtakiwa huyo alishtakiwa kwa makosa ya kutumia nyaraka zenye maelezo ya uongo kumdanganya mwajiri kinyume na kifungu cha 22 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 2007 na wizi akiwa mtumishi wa umma kinyume na kifungu cha 270 kikisomwa pamoja na kifungu cha 258 2 kifungu kidogo a vya sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 kama ilivyofanyiwa marejeleo 2002. Hivyo kumwezesha kujipatia fedha kiasi cha shilingi milioni 11,754,000. Katika hukumu iliyotolewa mahakamani hapo, mahakama imemtia hatiani mshtakiwa katika kosa la kwanza la kutumia nyaraka zenye maelezo ya uongo kumdanganya mwajiri kinyume na kifungu cha 22 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 2007 na kutoa adhabu ya kulipa faini ya shilingi 500,000 au kutumikia kifungo cha miaka 2 jela. Mshtakiwa amelipa faini kiasi cha shilingi 500,000 na kuachiwa huru. Mahakama haikumkuta na hatia mshtakiwa katika kosa la pili. Awali ilielezwa mahakamani hapo kwamba mnamo mwaka 2012 wakati wa sensa ya kitaifa ya watu na makazi, mshtakiwa akiwa ndiye mlipaji mkuu wa halmashauri hiyo alikabidhiwa fedha kiasi cha shilingi milioni 434,545 kwa ajili ya shughuli ya sensa katika halmashauri ya Kasulu mjini, Kasulu vijijini na Buhigwe. Baada ya matumizi na baada ya usuluhishi wa fedha, ilibainika kwamba kiasi cha shilingi milioni 11,754,000 kilikuwa kimesalia na hivyo kilitakiwa kurejeshwa katika akaunti ya halmashauri. Mshtakiwa alikatia stakabadhi kuthibitisha kurejesha fedha hizo katika akaunti ili hali fedha hizo hazikurejeshwa. Mpaka uchunguzi wa matumizi ya fedha hizo unafanywa na TAKUKURU mwaka 2016-17, fedha hizo hazikuonekana kwenye kumbukumbu za halmashauri kuwa zimerejeshwa. Ndugu waandishi wa habari, ofisi ya TAKUKURU inatoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Kigoma kutojihusisha na vitendo vya rushwa na kwamba wanapokuwa na taarifa za vitendo vya rushwa wazitoe taarifa hizo TAKUKURU kwa kufika ofisi ya TAKUKURU iliyo karibu na kwa kupiga simu ya bure namba 113.